Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Waseme lazima nijulikane hata mimi.
Labda kule sisi kule unalalanga kila siku most of the time ndio tunajua.
Yes. Aha.
Ndio kitu ikifanyika hapo ndio itakuwa the first place ya tutafika.
Yes. That's true.
Yes. But hao wengine pia wamekaribishwa.
Yes. Ndio mwanaume aliumbwa akuwe mwanaume.
Otherwise
Yes, otherwise.
So mimi niko salama.
Aha.
Ni siku chache hatujaonana.
Okay.
But niko. Unajua mashughuli zinakuanga 1 2 3.
Na umepotea sana bwana.
No, sijapotea.
Aha.
Sijapotea kabisa kabisa.
Okay.
Mimi napatikana. Mashughuli za zingine zinakuanga mingi.
That's nice.
So
Hata juzi tumekuwa na Gerard.
Nilijua niongea na yeye.
Ndiye alikuwa ananieleza ya kwamba unajua nilipata ka message ukaniambia you have said an officer. Hata nilikuwa dhani ni Paulo. So nikapata ni Gerard.
Amgeelewana na yeye.
Hatuwezi. Huyo atanipiga.
Si hawezi kukupiga. Lakini ile maswali yako mingi ndio hawezi tolerate.
Hawezi.
Ule ni wakajaba.
Eh?
Huyo si mtu wa kuchonga eh. Officer, they don't do such nonsense.
Hakuna mkubwa.
No, ana nini lakini hawezi, sio kwa public.
Anachongaga kweli?
Siko kwa hiyo siku ni vile alikuwa kwa gari.
Ni vile naonaga wakiwa nini?
Unaona?
Najua anyway, tusiongee mengi ya maafisa.
Manze.
So
Yes.
vile nimekuja nataka hii mambo juu vile tulikuwa pale tulijaribu kuongea na huyu mwanaume hapa and I'm very happy he is cooperating.
Na by the way, ule James kulienda aje?
James.
Ule mwenye alikuwa anakuendea sana. Sijui ni kama alikuwa anazuia usiku unapewa kazi pale nini.
James wachana na yeye. James mambo yake
Ni ngumu.
huwezi kosa, lazima upate watu wa aina hiyo. Kuna yule ako sawa, yani mnaweza reason together, na kuna yule mwingine anataka akuangushe.
Okay. Hamwezi elewana. Yeah, kuwe top.
Unaona? Anataka akukosanishe na watu ambaye mnajuana na wao, wale watu wako within.
True.
So lazima ujue kudeal na watu kama hao. Unajua kuna ile kitu mtu anaweza sema ama aende aambie mwingine sini amesema hivi na hivi. So it is upon you. Eh? Ujue vile utafanya ni usi okay, walisema hivyo ni sawa, iko hivyo.
Yes.
Unajua the moment umesema hivyo, huyo mtu anakosa ile nini inaitwaje? Anakosa vile atakuingilia.
True.
Unaona? So inafaa hivyo. So now senior, tumeongea na huyo jamaa and he is cooperating well.
Yes. Aha. Okay.
Nimetoka na yeye huko. So wajua hii ningefanya hii hata bila wewe kukuja. But he said being that tunafanya kazi pamoja na nini na nini, na kuna wale pia wanataka wajue the progress.
Yeah, wenye wanataka kuwa updated pia.
Yes, so I thought it's too wise to call you.
Yes.
To call you, nilikuwa nafikiria bado pia uko busy pale.
Okay.
Nikajua kazi kama hizi ndio inafanya ukue more busy.
Yeah, hii ndio ya maana.
So unakuanga na busy kwa nini kama hizi. So tumekuja na yeye hapa.
Na Cindy anapata school fees.
Mimi sidhani kama kuna ile kitu ingine nahitaji kutoka kwake isipokuwa ni Charles na Ibrahim.
Yes.
Ndio maana niko na yeye.
True.
Unaona?
Yes.
Na kuna mambo mingi najua labda we tumekuwa na wewe, tulianza na wewe hii journey.
True, true. Yes.
Na unajua ile mateso labda tumepitia, ile machungu na nini na nini.
Yeah, true.
So what we normally say, everybody or everyone in life needs a second chance.
True.
You see? Because we normally make mistakes. So when you make the mistake, someone is calling me who might.
Yes, Afika.
Yes.
Ni aje Fred?
Poa sana, who am I talking to?
This is Ojuang.
Sorry?
And this is Uncle tulikuwa na Senior Dave's funds.
Who am I talking to?
We were contributing some money, so we want to send him those money and it's not picking up the call. I don't know whether uko karibu na yeye.
Kindly remind me, who are you?
I'm Ojuang, Uncle Simeon Malindi.
Okay.
Yes.
Okay. Talk to me.
Yeah, so we were contributing for Bravo's W.
Okay.
Na tumepata sasa tuko na 7,316.
Okay.
And we want to send them to Senior Dave because sasa hashiki simu, ndio maana nimekupigia.
Okay.
Yes.
Tuko na yeye na tuko kwa kamera, we are continuing the
I think You can give him the phone so that we can talk to you.
interrogation.
Mama, niko live, niko na fans.
Okay.
Yes.
Tumechanga hapa.
Just a minute, sina unaweza ongea na yeye dakika kidogo.
Anaitwa Simeon.
Yes, Mr. Senior Dave.
Yes, namna gani ndugu yangu?
Mimi niko salama, niko live. Na tumefanya 1 2 3.
Okay.
Tumefika 7,316.
Wow, congratulations sir.
Fans wako. Sasa tunataka nikuwekee hizi pesa, hiyo ni dhabihu ya Bravo.
Yeah, na utakuwa umefanya kitu ya maana sana sana sana.
Exactly, na tutaendelea hivyo hivyo. Uko na fans wazuri sana, wana understand.
Thank you so much. I appreciate ndugu yangu.
Yeah, thank you very much. Nimejaribu kupigia hapo na hujashika.
Hata nakuona tu hapa hivi. Wacha kwanza nipige like.
Yeah, piga like hapo ndugu yangu.
Utasalimia Bravo.
Yeah, Bravo yuko hapo, nipende msalimie kidogo.
Yuko hapa although wako na DCI. Wacha kwanza niombe ruhusa DCI.
Thank you very much.
Anaweza msalimia.
No, anaweza msalimia, salamu ni ya bure.
Sawa, msalimie hapa.
Thank you.
Thank you so much.
Yes.
Hello.
Hello Mr. Bravo. Paul, sasa hivi kuna jina mpya. Wewe ni Paul, si ndio?
Yeah.
Yeah, thank you very much. Mimi ni Uncle Simeon. Yes, sisi ni mafans wa Senior Dave na tunakufuatilianga sana sasa hivi naona Mungu amekubadilika, uko sawa. Na tumeona tukuje live tukusaidie. Na sasa hivi tumemanage kupata 7316, nataka tutume hapo, tutaongeza, tutatuma, tutatafuta hivyo hivyo at least upate usaidizi ndugu yangu.
So may God bless you.
Yeah, thank you very much. Wacha tutumie Senior Dave, then kama bado haitatoza bado tutakuja live na tutasaidiana pamoja.
Thank you.
Yeah, thank you very much.
Asante sana ndugu yangu.
Yes, Dave.
Thank you so much.
Wacha nikuwekee pesa sahi sahi.
Asante sana.
Thank you. Thank you very much.
Barikiwa.
Haya.
Unajua hajai nipigia.
Yes, anaitwa Ojua. Unajua anakuanga na ile namba ya 31. Wacha ni save hiyo namba. Si ni hiyo 96?
Yeah.
Ni poa kwa kuwa na namba yake pia ya Safaricom. Unajua sisi hatupendi kuweka haters. Ni poa kukuwa marafiki.
Very, very much important.
Yes.
So tulikuwa tumefika wapi? Nilikuwa nasema nimejaribu kuongea na yeye and akatuambia anajua mahali wakina Charles na Ibrahim wanaweza kuwa wamewekwa.
Yes. Okay.
And that's why tumekuja mpaka huku.
Thank you so much.
Sijui kama hii area umewahi kuja, I don't know whether unajua area ama nini. But tumeweza kukuja na yeye and si kuwa nataka nifanye mambo mingi sana bila wewe kufika.
Thank you so much, sir.
Sababu sitaki ukuje uniulize, yani uniulize maswali, nataka usikie na masikio yako. Ndio sasa hata na wewe mtu akikuuliza pale kuliendaje hivi na hivi, na unaweza kumjibu.
True.
Na ndio maana nimekuita.
Thank you so much.
Sababu nilikuwa nasema kila mtu anahitaji second chance. Unaona?
Yes.
But you know, mtu kama mimi saa zingine Nikisema nataka kukufurahisha na nimfurahishe huyu na nimfurahishe yule mwingine, then maybe sitakuwa najua ile kitu yenye inatakikana kwangu.
Doing Utakuwa unashindwa kazi yako.
As long as what I'm doing is right and is as per the law, then it is you to decide whether
to accept or not
the information or what I've done is to please you or not.
Yes.
Unaona?
Although ndugu yangu pia, as we continue, ningetaka funge jicho kidogo.
Nani afunge jicho?
Huyu kijana ameamua kurekebika.
Nifunge jicho.
Ile tu unafunga jicho sometimes. Hata akipewa maji unampea maziwa. Tafadhali tunasaidiana.
Why?
It is fine, eh? Ukiona mtu ameamua kubadilika, sometimes it is good you conclude with forgiveness.
Kuna mtu sijaambia sana.
Nani?
Kuna madamu amenipea hizi nguo, nilikuwa natolewa huko cell. Sijamwambia asanti, so please jua venye utarudi umwambie asanti.
Huyo ni mama yangu alikuwa huko. Yeye amekupea kwa sababu anataka shamba. Hizi nilikuwa natumia ni alikuwa amenibaia zikiwa kubwa. Alikuwa anataka kumuona lakini anyway. My mom unajua ni ya si umemuona hapo akitoka?
Yeah, nimemuona.
Yeye amekupea hizo. Yeah, ni vile hakuweza kumjua. Although nitakuelezea hiyo baadaye out of camera. Yes, ndio kuna vitu walikuwa wanakuja kujaza. Kulingana na vile ulisema. Yeah. Kama utamwambia asante kwanza.
Yeah, please.
Shika hii.
Kwa Mama Dave, Mungu akubariki na akurudishie vile umeona ni wema, kanibariki hivyo hivyo. May God return the favor to you. Be blessed. Just that is enough.
Jua my mom, your mom wanakuanga fan number one. So venye aliona huyu akaniambia kuna hii shati nilikubuyia ukasema ni kubwa kukuliko. Huyo ni yeye naletea. Na mimi naomba shamba yenu senior ipatikane. Si mambo itakuwa sawa. Yes.
Kweli.
Hii ni kuonyesha ameondoa enmity. Yes.
So ndio nasema hivi. Umesema nifunge jicho.
Yes, kuna ile
No, jicho hatutafunga, tutajua ukifunga jicho hutaona mbele.
Yeah, true. Unafunga moja. Nimesema jicho, si macho, jicho.
Unaweza anguka. Unaweza anguka.
Nimesema jicho.
I use both.
That is CV.
Eh? So mimi ile kitu nataka kutoka kwa huyo jamaa ni hao watu wawili ambaye tumekuwa tukitafuta.
Wewe. Naona anasumbuliwa na hizi mainzi. Mbona zinakusumbua hivi? Shh, shh. Wewe, kwani uko na kidonda?
Sasa na wewe. Kwani hizi zinasikia unaita wewe?
Eh?
Zinakusikia? Eh. Okay. So,
Yes.
Nataka jamaa atuonyeshe ni wapi tunaweza tukapata hao majamaa.
Yes. Yeah.
Kwa sababu kuna mambo mawili matatu yenye ningependa kukujulisha wewe. Number one, I know watu hukosa, watu hubadilika na wanachagua ile njia mzuri ya kufanya nini?
Thank you. Kubadilika.
Yes. And that one doesn't guarantee anyone to be set free. Najua mambo yako yangu ile kitu nakwambia, labda kimoyomoyo unasema niko na kiburi kulingana na vile nitakuwa nikiongea. But I have to tell you the fact.
Okay.
It is not me to decide whether he is going to be set free or not. Hiyo ni mambo na koti. You see? It is above Of my control. I don't have a say. Unaona?
Yes.
So hiyo iko pale. But ile kitu mimi naweza fanya, nitaongea na yeye ama nitakuwa ninaongea na wewe kupitia ile nini. Unajua kuna hapa mambo mawili. Ukiniambia nifunge hiyo jicho na nini na nini, kuna pale watu wengi ambayo walikuwa wamefanya makosa wako pale ndani, si ni kweli? And they changed totally. So meaning kulingana na ile vile koti ilikuwa imeamua pale, these people, hata kama umechange, wewe ndio wewe ndio malaika, you can't be released before your time. Kuna ile laws, rules and laws, and even yani we call them rules and regulations. So kila kitu tunafanya pale, sio kila mtu anafanya na vile umeamua, ama leo umeamuka ukiwa na hasira ama na nini, unaenda kufanya hiyo kazi. No, there is a reference book, what we call the law. Are we together?
Yes.
So hiyo ndio inatuguide kila na ile kitu tunafanya. Unaona? Hata awe ni iwe ni ndugu yako ama mama yako, baba yako ama sister yako, ni ile ile tu, bado mtu anafuatilia nini. So wale wakiona, oh, this person is not guilty ama nini na nini, hapo ni wao wanaamua. Unaona? I have to do my part, then I leave my part to the rest. Umeelewa? Umeshika kitu?
Najua.
Daudi.
Yes.
Nataka usomee hii kazi ndio sasa siku moja ukuje ujue labda kuna ile decision yenye unaweza make yenye haitafurahisha wengi. Unaona? Kwa sababu imeandikwa vizuri kwa kitabu, you should do this and this and this. Na wewe mwenyewe unaona, wewe ndio uko kwa ground na unaona huyo mtu is a changed person.
True.
Na anafaa kuachiliwa. The moment utafanya hivyo, hata hiyo kitu isipofanyika hiyo siku ama kwa wakati huo, itakuja baadaye.
Kazi Itakuletea shida.
Itakuja baadaye. Sinakwambia. Eh? Kuna ile unaweza fanya useme wacha ikue hivyo. Ukifikiria sasa hiyo maneno imekuwa sawa. Nakwambia ndugu yangu, hiyo kitu itakuja baadaye
And you'll pay.
Na ikukule vibaya sana. So inatakikana, irregardless of who is pleased with your job or your work, you need to do the right thing, and that's what will save you. Unaona? I know hata mimi naongea hapa, I need a second chance.
True.
Kila mtu anahitaji second chance.
Yeah, true.
Unaona? Na hata ukienda wapi, everybody wanahitaji what we call the second chance. Unaona? Na ukifanya kosa saa hii, haimaanishi sasa wewe ni mtu mbaya forever. Na pia haimaanishi ya kwamba kama ulikuwa unafanya makosa ama wewe kama ulikuwa unatenda mema au ulikuwa unafanya mambo yako vizuri, huwezi fanya kitu mbaya baadaye.
Yeah. Mr. Ojwang naona ametuma. It is good to clarify. Na pia yes, amefanya tufike 100K na 7,000.
Okay.
So bado tunaenda na tunashukuru Mungu kwa sababu ya haya.
Ni kweli kabisa. So Daudi.
Yes.
Kunayo kitu ingine labda ulikuwa unataka kuongeza ama kuniuliza ama kuuliza Bravo, sana sana kuniuliza kupitia hii mambo, kwa sababu from here nataka nianze kuuliza huyu ndugu yetu jinsi ya kupata nani wale wengine ukiwa hapa.
Thank you so much.
Is there anything you want to ask me about?
Yeah. And kindly before we continue, naona niko Simeon ni kama nataka kuconfirm kama zimeingia. Do you think it will be fine ama kwanza nimpigie baadaye after life?
No, just mwambie umereceive na and uko busy, mtaongea baadaye.
Okay.
Yeah.
Acha nimwambie. Naona hata
Nipigia. Eh, sina name.
Yes, ndugu yangu.
Ya sasa ni kuna mtu, kuna fan moja ameongeza baada nikishatuma hii alafu nimeongeza hapa.
Yeah, nimeona, nimeona.
Sasa ni 8,470 27.
Yes.
Ya, hakuna shida ndugu yangu, bado tutasaidiana hivyo.
Thank you so much.
Aya.
Sahii watu wakikuuliza tuko gapi, waambie tunaelekea 110.
Oh, 110.
Yeah, tumebakisha kidogo tu tutafika.
Oh, ni hiyo ni 110 kuongeza na hii 8.
Eh, yeah.
Ah, hakuna shida ndugu yangu, wacha tung'ang'ane.
Ah, okay. Thank you so much.
Ah, thank you too.
Tuko field ndio maana unaona sichukui simu, iko silent.
Hakuna shida.
Ah, okay. Thank you.
Haya, haya.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak